Vipi? Mimi ni DJ Dodo, nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification Instagram, Facebook na Twitter unatupata kama Mnazi TV Online. Niko na Liz Lamod, mambo?
Poa sana.
Ehe, niambie unajisikiaje? How do you feel?
Najisikia vizuri sana hasa kuwa na wewe hapa na nimefurahi.
Tuambie, unajua kuwa nominated bwana. Afu upcoming artist, unajua yani ni kitu fulani hivi ambacho ukimweleza mtu ana feel like hii ni miujiza. Hem, tuambie ilikuwaje? Maana mimi naona kama is a miracle. Lakini kwa mtu ambaye hakujui ndo anaona ni miujiza. Huyu dada mbona hatujawahi kumsikia? Lakini today tunataka tusikie kitu kutoka kwako. Tuambie kwa nini Liz Lamod na kati wasanii ni kibao Arusha? Wako wengi sana ambao wanajitahidi na wanataka wasikike Tanzania nzima, East Africa. Kwa nini wewe kwenye best female hip hop? Hivi unaelewa?
Yeah.
Musician. Hip hop wanasema ni ngumu. Today I want to hear from you, niambie ni kweli hip hop ni ngumu? Ni kweli kwamba yani kila kitu kuhusiana na hip hop, mziki. So nakupa time kidogo, hem tuelezee ilikuwaje mziki, changamoto kibao ulizopitia, then mimi nitapata nafasi ya kuuliza maswali mengi.
Okay. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa shock, niseme ukweli, kwa sababu tumezoea kwamba tuzo, yani kuwa nominated kwenye tuzo kitengo, yani kwenye category kubwa huwa inakuwa ni ngumu kwenda moja kwa moja kwenda kwenye hizo categories kubwa, labda utaanza hapa kwenye upcoming. So maelekezo yalikuja kwamba kuna tuzo hizo za BASATA ambazo ilitakiwa msanii ajipendekeze, ajipeleke mwenyewe kujiandikisha, yani kujinominate pale, kujiregister hivyo. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo na nakumbuka nilijiregister kama upcoming artist. Na nyimbo ambayo nilikuwa nimeipendekeza iwe pale ni Uhondo, ambayo ni hip hop song, so niliandika pale.
Yes, I know it.
Lakini baadaye I remember ilikuwa ni usiku, nataka nipumzike sasa. Nashangaa simu, message zikawa zinaingia sasa. Kwa hiyo ndo kupokea vile kuangalia na watu wakawa wananiambia, umeona umekuwa nominated kwenye best female hip hop musician. Nikasema, hey, like seriously?
Before there, nikukatishe kidogo. Hem tuambie, yani umeniambia kwamba ukatuma. Nani alikupa mchongo? Yani kwamba tu ulikaa ukatuma au unafuatilia mitandao ya kijamii, unafuatilia habari zinazotoka, yani unakuwa updated au ilikuwaje ukasikia kwamba kuna hiki?
Kwanza nina marafiki ambao wao yani wako karibu na hivyo vitu, kwamba ikitokea tu opportunity anajua kwamba kuna kitu fulani, kuna hichi kinatokea. Kwa hiyo yani jitahidi uende. So rafiki yangu Peter Spirit alinipa mchongo, akaniambia kwamba kwanza hakuniambia kwamba tunaenda kujiandikisha. Aliniambia kuna kikao cha BASATA wanakutana na wasanii, na hakuniambia ni wasanii tu wa muziki, maana mimi nafanya mambo ya fashion. Kwa hiyo nikasema kama ni hivi vitu, nilikuwa niko sehemu na train models. Kwa hiyo nikamwambia for today sitawafundisha, kuna kikao cha BASATA na wanahitajika wasanii waende. Kwa hiyo nikawaambia pale tunaweza tukaambatana wote, tukaenda. Tumeenda pale ndo kwenye kusikiliza kile kikao hivi na hivyo, akasema kesho yake mje kujiandikisha wale ambao mnataka kuwa nominated, maana tulikuwa wasanii wa muziki wengi. Yeah. So nilivyoona kwamba kuna nafasi hiyo ya kujiandikisha, mimi nikaenda kama utani. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nikajiandikishe na mimi maybe naweza nikapata nafasi hata kuwania hizo tuzo kama upcoming artist. Umeona? So nilifanya hivyo.
Okay, ametuelewesha ni kwa namna gani ambavyo alijiandikisha na at the end of the day ninavyozungumza hapa today Liz Lamod yuko hapa na ana fan nyingi. Ningependa kwanza tusikie kutoka kwake, nisiwe msemaji wake. Tuambie we ni nani out of being artist, we ni nani mwingine tena watu wakujue.
Okay, mbali na muziki pia nafanya mambo ya fashion na nafanya pia mambo ni script writer pia. Yaani Mungu amenijalia kipaji cha kuandika, kwa hiyo huwa naandika pia, naandika masuala ya movies, yani hizo stories, lakini pia naigiza. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vile Mungu amenipa ni fashion, movies, hizo ni vitu vyangu pia.
Okay, yani in short tuseme yuko kwenye sanaa kiujumla.
Yeah.
Liz Lamond, unajua kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sana sana msemaji.
Yeah.
Hem, niambie chochote kuhusu Steve Nyerere kwa sababu I know you know, na wewe pia ni msanii, najua lazima kuna kitu unatamani na wewe ukiseme, hebu leo kiseme. Wewe unaonaje? Ni mtu is the right person kwenu nyie kuwasemea, kuzungumza lolote ikija pale ambako mnahitaji mtu awakilishe kitu fulani kwenye serikali yetu, sana sana kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, au inakuwaje?
Okay. Mimi kama ulivyosema stories zinakuwa ni nyingi mtandaoni. Kila mtu anaongea kitu chake. So kwanza I don't know yani kwamba ilikuwaje hadi Steve akawa nominated like, na akawa nani akawa amechaguliwa hivyo. Ila kwa jinsi anavyoongelea anasema kwamba hata wasanii wakiwa wanaitwa kwenye vikao huwa hawatokezi. Kwa hiyo inawezekana pia sisi tuna matatizo. Kwa sababu hata nimeona hii kwenye watu waliochaguliwa nini, yani kwamba waliopendekezwa kuwa kwenye hizi tuzo pia imeleta matatizo kwa sababu kuna watu waliitwa, tuliambiwa wasanii wote tuwepo, then hukutokea. Kwa hiyo anatumika mtu mwingine. Steve ni mtu wa movie, kila mtu anajua, yani yule ni muigizaji, mchekeshaji, yani kule ndo vitu vyake. Kwa hiyo kama tukiona imefikia mpaka mwigizaji analetwa kwenye mambo ya muziki, it means kwamba sisi wenyewe bado hatuko vizuri.
Hem, tell me hapo, nataka nijue jambo. Mko so busy au inakuwaje? Yaani muziki huko unamtaiti mtu mpaka asifike kwenye vikao au what is happening?
Hapana, naona ni kupuuza vitu.
Kwamba mnapuuza wanamuziki.
Yani wanamuziki wengi
Na nyinyi ni vioo vya jamii, how can it be? Yani kwamba mnaitwa kwenye kitu kikubwa alafu mnakuwa
yani ni ile kutokuchukulia userious wa jambo. Kwamba umeitwa sehemu unaona tu ile akifika Lisa ataniwakilisha ama akifika nani, yani hivyo. Kwa hiyo mtu anakuwa afanyaje, hachukulii userious katika kitu anachokifanya. Na ndio maana kunakuwa kunatokea vitu kama hivi, kwamba tungekuwa wasanii wote tunakuwa na umoja, tuko pale tunapoenda tunakuwa tumefika, basi Steve asingepata ile nafasi. Ingekuwa hata ni wewe ambao unalalamika ama ingekuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo kuna shida hapo pia ipo.
Okay. Na swali lingine kwa Liz Lamond. Hem, niambie, tumegusia kwa Steve Nyerere ambaye kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba amesimamishwa. Yaani amesimamishwa kwamba asiwe msemaji, yani asihusike na lolote mpaka Baraza la Sanaa Tanzania litakapoamua tena. Okay, tunaacha hilo, tunarudi wewe kwa maoni yako, kwa sababu you have been through it, hata kama una umri mdogo tuseme kwenye industry, yani miaka michache tuseme, lakini unajua kwa age uliokuwepo ukiwa mdogo mpaka sasa hivi, you know kwamba maybe kwa mfano Wakazi akakaa akatusemea sisi inakuwa iko vizuri. Fid Q akakaa akatusemea sisi inakuwa iko vizuri. Master J akakaa akatusemea sisi inakuwa iko, then tell me, yani wewe kwa wewe unaona nani ambaye angefaa?
Okay, mi naona mtu ambaye pia anahusika na mziki, yani mtu ambaye yupo kwenye music industry, akikaa pale ana uwezo wa kutusemea.